Kwa jina anaitwa Fedrick Makayula. Nakukaribisha ndugu yangu katika kipindi hiki cha mahusiano na ndoa. Basi leo nilikuwa nataka niwape tafakari fupi kabisa ambayo inaweza kukusaidia wewe katika maisha yako na kutambua jambo fulani. Tunasalitiwa na wale tunaowapenda. Hii inatoka Yohana 13 mstari wa 21 hadi wa 33, mstari wa 36 mpaka mstari wa 38. Leo nimeamua kuyanukuu maneno ya dini ili kwamba mtambue na muelewe usaliti haukuanza leo wala jana. Ila sasa tutambue tu kwamba tunaowapenda ndio wanaotusaliti. Leo nazungumzia habari za Yesu. Alieleza kuhusu atakayemsaliti. Hakuna aliyeamini kama atakuwa na Yuda kutokana na jinsi walivyopendana Yuda pamoja na Yesu Kristo. Majivuno yetu hutufanya tusikubali makosa yetu, na hii ndiyo lililotokea wakati wa mlo huu kati ya Yesu na wanafunzi wake. Yuda anamsaliti Yesu kwa sababu ya tamaa. Petro naye anamkana kwa sababu ya uoga wa maisha, kuikwepa hatari. Maisha yetu kwa sehemu kubwa yameathiriwa na kusalitiwa au kukimbiwa na wale tuliowategemea pindi tunapopata shida. Kila aliyesalitiwa ndani yake kuna mtu wa karibu na aliyempenda na kumwamini kama Yesu alivyompenda Yuda. Maumivu ya usaliti ni makubwa sana. Tusiombe Mungu atujalie moyo wa huruma katika juma zetu za maisha yetu kila siku. Damu yake ikatutakase na kutusamehe yote tuliyotendwa, ili tufufuke pamoja naye katika hali ya neema na ushindi. Haya nilikuwa nataka niwape tu habari fupi ambayo inaweza ukatambua kwamba usaliti haukuanza sasa wala jana, ila usaliti upo, na usaliti unaanzia pale kwa wale tunaowapenda siku zote. Asanteni na karibuni. Usisahau kusubscribe hapo chini ili tuendelee kupata darasa na masomo mbalimbali ya kila siku. Asanteni na karibuni sana.